Agatha, vipi? Maana simu zimekuwa nyingi kiasi ambacho nimekimbia nyumbani, nimeshindwa hata kutoka na gari yangu. Imebidi nichukue tu na nini request haraka haraka nije hapa kusikiliza. Kuna tatizo gani? Tatizo gani?
Sasa naanzia wapi?
Kimetokea nini kwani? Umeshiwa pesa au nini?
Bora ingekuwa pesa.
Tatizo nini sasa?
Yaani nimekaa na hili tatizo wiki ya pili sasa. Sio hata naanzia wapi.
Tatizo gani sasa? Hebu niambie.
Mimi ni mjamzito.
Wow. Nimefurahi sana yani Agatha. Yaani nimefurahi sana. Asante sana yani.
Unafurahia nini? Mimi na mimba, wewe unafurahi?
Sasa tatizo ni nini?
Unajua kwetu wewe baba. Hii mimba yako mimi naipeleka wapi?
Mimi kwani
Unataka mimi niuliwe? Umenichoka.
sasa uuliwe kwa sababu gani?
Mimi nimekuja mjini kusoma. Sio kupeleka nyumbani kwetu mimba. Ninapaswa nipeleke cheti. Unasahau? Ah, Mungu wangu, shida ya wazee.
Umemaliza. Nisikilize sasa. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu ni baraka kwangu mimi na mimi katika familia yetu mimi nilikuwa nahangaika kutafuta mtoto. Leo hii unakuja kuniambia kwamba una mimba afu niseme nini? Hilo mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana yani. Kitu kingine ni kuahidi tu kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka unamaliza masomo yako na nini kila kitu ndio kwa nini. Yaani hiyo imekuwa ni furaha kwangu mimi.
Hivi ujana wako ulikula na nani?
Sasa hilo unakuja kuliona sasa hivi.
Ujana wako ule na mkeo, uzee huja kumalizia na mimi?
Hilo kwa nini unakuja kuliona sasa hivi? Shida ipo wapi?
Na kupelekaje kwa babangu? Baba, huyu ndio mwanaume aliyenipa mimba. Wewe unataka gani na babangu?
Sasa hilo sio la kulijadili, tatizo lishatokea. Wewe utazungumzia pale ambalo tatizo jinsi lilivyo. Shida ipo wapi?
Mimi kwa vitu vilikuwa hivi viwili, mapenzi na pesa, sio familia.
Sasa kama ulikuwa mapenzi na pesa, lakini mimi ilikuwa ni kwamba wewe ni chaguo langu la pekee.
We baba.
Sure nikwambie.
Hapana.
Yaani hapana. Yaani unajua imenifurahisha. Yaani cha kwanza hapa kwanza naenda kumwambia sister wangu ambaye alikuwa ananisimanga sana yani. Sasa hivi namjulisha sasa hivi.
We una msaada na mimi. Utajua mwenyewe cha kufanya.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa?
Hauna msaada na mimi.
Sasa unaenda wapi?
Nimekwambia hivi, hauna msaada na
Subiri kwanza, subiri. Subiri sasa unaenda wapi sasa?
huna msaada na mimi. Mimi siwezi kupeleka kwetu. Kwa heri.